Sawa Mwamnyanyi, umeizungumzia Simba, lakini tuende tukaizungumzie na Young Africans kwa namna ambavyo unaitazama sasa. Young Africans inaenda kushikana na Al Hilal ya Sudan ambayo inaolewa na Ibenge, miongoni mwa timu ambazo zilishawahi kuwatoa Young Africans kwenye michuano ya ligi ya mabingwa. Pengine utakuwa ni mchezo wa aina gani kwa namna ambavyo unayotazama? Pengine Yanga ambao wamepoteza michezo miwili mfululizo nyuma kwenye ligi, lakini pia umesema hiyo sio sababu kwenye michuano ya kimataifa ni michuano mingine na ina aina yake ya kuingia. Pengine unazungumza utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Mimi kwangu ni kundi ambalo ninaliogopa sana, na huo ndio mtazamo wangu. Kundi la Yanga ni kundi tamu, lakini very tricky.
Unatamani kulifuatilia.
Yani ni kama unaliona jepesi hivi, lakini ukilichunguza lina kuthreat hivi, linakutishia kwa na yani lolote linaweza kutokea kwa timu yoyote, kwa sababu timu zinazocheza ukiwaondoa MC Alger, zingine zote zilizobakia hapa wanajuana. Yaani Mazembe anamjua Yanga, Yanga anamjua Mazembe. Michuano itachezwa, itakuwa inaendelea mwezi wa 12, sio? Wale wachezaji waliotolewa na Mazembe kwa mkopo ambao kimsingi wao Mazembe wamefungiwa kusajili, watakuwa wamefanyaje? Wamerudi. Hiyo itakuwa imeongezea Mazembe nguvu. Kwa hiyo unaweza ukaanalyze Mazembe sasa hivi ukakutana na Mazembe tofauti. Florent Ibenge anajua kucheza michuano hii ya CAF. Ana kikosi ambacho unajua ukitaka kujua userious wa Al Hilal Omdurman, angalia hawachezi ligi, walikuwa hawachezi ligi nyumbani kwao, lakini wameikeep timu yao na imeendelea kubakia timu katika nguvu ya umoja. Na uliona hapa mechi ya kirafiki na Simba, angalia wamekuja michuano ya CHAN wale kina Mohamed Abdurrahman wale wanacheza hapo, unaona jinsi gani madaraja ya wachezaji walionao. Sasa kwa kundi lilivyo, unaona Yanga wana huo ubora wa kuweza kuzifunga hizi timu, lakini hali ya kufahamiana katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati ni nafikiri ndo kikwazo cha kwanza ambacho Yanga anatakiwa kuwa nacho makini. So mimi naliona ni kundi tamu sana ambalo linaweza likatengeneza Yanga wakichanga karata vizuri anaweza kupita vizuri, lakini kundi ambalo liko very tricky kwa sababu ya aina ya timu ambazo zinakutana. So mechi kati ya Hilali na Yanga bado mimi kusema kweli naipa 50 kwa 50. Yeah, nazipa 50 kwa 50. Yani inahitaji Yanga wafikirie katika upana na kujiandaa na kujidhatiti kwa kiwango cha juu sana ili kuweza kupata matokeo ya ushindi. Vinginevyo inaweza ikawa challenge kwa kiwango kikubwa sana.
Mwamnyanyi, wewe ni miongoni mwa masaikolojia, watu wa psychology. Hichi ambacho anakipitia Young Africans kwa sasa baada ya kupoteza michezo miwili ya ligi na kile tetesi ambazo tumekuwa tukizisikia kwenye eneo la walimu, maana ukufunzi, kinaweza kikaathiri chochote kuelekea kwenye mchezo huu?
Kwa maana ya walimu sidhani kama lina nguvu kubwa kama mwalimu mkuu akiendelea kubakia. Msaidizi akiondoka wala haina athari yoyote kusema kweli. Labda kama program za mwalimu mkuu zilikuwa zinatoka kwenye mikono ya mwalimu msaidizi, hiyo ndio inaweza katengeneza hiyo picha. Vinginevyo nafikiri kila kitu kinaweza kikawa kiko sawa kabisa. Jambo la msingi ambalo Yanga wanatakiwa kulijua ni kwamba wanapaswa kushughulikia masuala haya very technically na hasa kuangalia nguvu yao tactically kuliko siasa ya mambo mengine nje ya uwanja. Unajua timu imeshacheza misimu mitatu kwa mafanikio, na duniani kwenye football ukishafikisha misimu mitatu, kusema kweli, ukiona unaendelea kushinda mataji au unabaki kwenye piki ile ile au unaongoza kama ilivyokuwa Juve, ilivyokuwa Bayern Munich, huwa ni mara nyingi ni matokeo ya mambo mawili. Mosi, wapinzani ambao unacheza nao madaraja yao ni ya chini. Pili, wewe umekuwa unafanya reshuffle kubwa ya kikosi ili nishati ya wengine inapopungua wewe unaongezea pale ambapo wengine wanafanyaje, wanapungua. Yaani kwa mfano kama wachezaji watatu wanapungua nguvu, unawainsert wachezaji watatu ambao wanakwenda kuimarisha ile eneo ambalo wanapungua. So Young Africans nafikiri eneo ambalo wanatakiwa walifikirie zaidi ni hilo kuliko kufikiria jambo jingine lolote lile. Mimi naamini kwa quality na class ya wachezaji wa Young Africans wanaweza kufanya vitu kwa usahihi, lakini wanahitaji kujikita zaidi kwenye mpango wa timu yao kiufundi kuliko mambo mengine ya nje ya uwanja.
Ulitamani kuiona Yanga ikicheza mchezo wa ligi kwanza kuelekea kwenye michezo ya kimataifa kama vile ambavyo walifanya Simba kwa kile ambacho wanakipitia kwa sasa hivi?
Yes, ingemsaidia mwalimu kwa sababu Kukaa pia muda mrefu umetoka kwenye matokeo negative ambayo kimsingi ni kama yamewastua watu wengi. Wachezaji pia unajua ni binadamu. Wanaweza kaingia kwenye mechi kwa tension ya kutaka kuthibitisha kwamba hawakupoteza mchezo wa walipoteza mchezo wa ligi kuu kwa bahati mbaya kwenye mchezo wa kimashindano, alafu wakajikuta wamekuwa na tension kubwa kuliko utulivu ambao ungewasaidia kucheza. Nakukumbusha Al Hilal ni wakubwa wenzao, yani wanaenda kucheza na timu ambayo kucheza michuano ya CAF ni jambo la kawaida. So ukienda na tension wanaweza kutumia tension yako kuweza kuadhibu. Kwa hiyo wangepata mchezo mwingine at least kuweka wachezaji wakiwa wako fiti kwenye eneo la miili, lakini vile vile kurudisha angalau akili zao ziweze kukaa sawa sawa, ingewasaidia zaidi.
Kwenye eneo la ushambuliaji unatamani kuona kukibadilika kwa aina yoyote kama ambavyo tumezoea?
Mimi bado nafikiria Jean Othos Baleke anapaswa kuanza kwenye hilo eneo. Na hiyo si kwa sababu Dube ni mbaya, ila kwa sababu saikolojia Dube inahitaji kidogo muda kuweza kukaa sawa sawa. Vinginevyo wakiendelea kubakia kwenye tension hiyo ya kutaka kumweka Baleke nje, wanaweza kaendelea kupitia.
UBA TV, excellence is our signature.